Fabi TV tumekufikia. Yes, mambo vipi? Langu jina naitwa Fabian Bwakila aka Baba Yaga. Wengine wanapenda kuniita mzee wa mizoga. Unaambiwa huruma sio malezi. Na hii ni kwa udhamini wa Mr Furniture. Hawa ni wataalamu wa kutengeneza furniture mbalimbali. Haya, ngoja nisikuchoshe leo nakuletea breaking news. Hii ni habari ambayo imetokea hivi punde. Kama unaweza kuufahamu wimbo, basi leo nataka nikwambie ni kisanga gani ambacho kimetokea.
Tonge na nyama, tonge nyama, tonge nyama.
Haya, nyimbo inaitwa Tonge Nyama kutoka kwake Nandy akiwa amemshirikisha Marioo. Ni wimbo ambao unafanya vizuri sana East Africa. Hauna muda mrefu tangia umetoka, lakini sasa wimbo huo kama ulikuwa haujui, kwa sasa haupatikani tena YouTube. Unajua ni kwa nini? Leo nataka nikusanue na uweze kufahamu ni namna gani au ni kwa nini wimbo wa Tonge Nyama kutoka kwake Nandy pamoja na Marioo, wimbo uliojizolea umaarufu mkubwa sana. Haya, wimbo wa Nandy Tonge Nyama umeondolewa kwenye YouTube kwa sababu za haki miliki ya jina. Kitu ambacho kimesababisha mpaka wimbo wa Nandy wa Tonge Nyama kuondolewa katika mtandao wa YouTube ni kutokana na kufanana kwa majina. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Mr. Tonge Nyama. Mr. Tonge Nyama ameripoti wimbo huo na ukashushwa na madai yanatajwa kuwa Nandy amekosea kutumia jina hilo. Kwa hiyo kosa la Nandy ni kutumia jina Tonge Nyama kwa sababu wimbo wa Nandy unaitwa Tonge Nyama. Kwa hiyo Tonge Nyama mwenyewe amekisanua na amesema kwamba Nandy amekosea sana wimbo kuuita Tonge Nyama. Sasa hebu jaribu kusikiliza kionjo cha wimbo ambao unatumika kwenye project za ujamaa ambaye anaitwa Tonge Nyama. Sasa ukijaribu kusikiliza wimbo unaona kabisa kama kuna vitu fulani hivi kama vina mechi, sijui umesikiliza kwa makini kama kuna vitu fulani vina mechi. Naona ndo vimesababisha mpaka Tonge Nyama aweze kufungia wimbo huu. Kwa hiyo si kwa kumechi kwa idea ya mziki tu, mpaka title Nandy aliweza kuchukua na kuita nyimbo yake Tonge Nyama, kwa sababu huyu jamaa project zake watu wanakula kula nini, matonge, ugali na manyama, na yeye Nandy nyimbo yake inaitwa Tonge Nyama na material yanakuwa ni aina ile ile, idea ile ile kwamba ni kula kula tu, tonge nyama tonge nyama. Kwa hiyo Mr Tonge Nyama ameweza kuripoti wimbo huo na ukashushwa mara moja katika mtandao wa YouTube. Sasa basi, kupitia katika ukurasa wa Instagram, Nandy aliweza kuandika maneno haya huku akiwa na uchungu kabisa. Nandy anasema ya kwamba bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana. Nilikaa kimya ili ushauriane na Lawrence wako, yani ashauriane na crew wake kama mko sahihi, sababu mlinipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, mkasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia ya hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine. Kumbe hamkutosheka kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka kuizima sababu unaitwa Tonge Nyama. Hivyo Nandy anasema ya kwamba mmenikosea, nilitegemea wewe ni kijana unatafuta, basi kila mtu atafute kwa amani, ila ukutaka hivyo umetaka niumie, nirudi nyuma, hii siwezi vumilia. Anasema hii ni too much, yani hii imetosha, hii ni hatari kabisa. Haya, sijui kama hata unaelewa. Da, acha tu watu waongee. Asante sana. Hayo ilikuwa ni maneno ya Nandy ambayo alikuwa ameandika kuhusiana na sakata hilo ambalo Nandy limemkuta kuondolewa YouTube video yake ya Tonge Nyama.
Haya, vipi wewe una maoni gani kuhusiana na hiki? Tuachie komenti yako hapo chini, lakini nakukumbusha ya kwamba kwa mahitaji ya furniture yoyote unachotaka kufanya ni kuwacheki wa Mr Furniture ili uwe wa kwanza kujipatia furniture yako. Ulikuwa nami naitwa Fabian Bukila aka Baba Yaga, mimi napenda kujiita mzoa mizoga yo. Lakini pia nikijaribu kupitia comment hapa, kuna mtu mmoja anaitwa Molasta 255 anasema, dada, mpaka umeandika barua na umehusisha wanasheria, huyu jamaa ana uhakika anachokifanya hapo kimekula kwako. Hey. Haya, mtu mwingine anasema maumivu unayopitia, maumivu ya wananchi kwa kukosa huduma kutokana na kuchota kodi zetu kifisadi. Lakini mtu mwingine anaitwa Scar Chris anasema lakini si umekopi idea yake, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Haya, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment kutoka kwa mashabiki. Lakini mmoja anaitwa anasema da, pole dada, huyu bonge kazingua, ye anataka nyama tu, matonge hataki. Kuna mwingine hapa amecomment anasema mitano tena mama anabaya. Lakini pia kuna mmoja anaitwa Official Hamisa anasema si uende mahakamani, unazua taharuki za nini mtandaoni? Kuna mmoja anaitwa Faizo Product anasema huyo katumwa si bure. Haya, unachotaka kufanya ni kusubscribe na kuwa mwanachama wa Fabi TV. Chao.